Kuna msemo wa Kiingereza unaosema time is money, na Waswahili tunasema muda ni mali. Mara nyingi tunapozungumzia muda, saa lazima ihusike, kifaa ambacho hutujulisha tupo katika lisaa ngapi ndani ya siku. Kwa sasa tuna saa za analog ambazo tunazitundika majumbani na zile za kidijitali ambazo zipo ndani ya simu au kompyuta zetu. Lakini kama kweli tunataka kujua historia ya saa, lazima tuanzie miaka ya nyuma kabisa kujua watu walikuwa wakifahamu vipi muda katika siku. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Twahir Abdallah, naomba nikuletee historia ya saa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya channel yako. Hivyo ingia katika channel yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982. Shukuru Mungu umezaliwa na kuishi kushuhudia teknolojia nzuri za kujua muda. Hivyo hata nikikuuliza hivi sasa ni saa ngapi, utanipa jibu la haraka kabisa. Lakini miaka ya mwanzoni hatukuanzia hapo, kwani watu wa kale walikuwa wakihesabu masaa katika siku kwa kutegemea mwendo wa jua na jinsi lilivyokaa angani, huku wakiangalia kivuli namna kilivyokaa kulingana na mwendo wa jua. Baadhi ya maeneo ya vijijini na hata mijini kuna baadhi ya wazee ambao bado wana ujuzi huu wa kujua muda kwa kutumia jua, lakini kwa vijana wengi jambo hili ni kama hadithi za kufikirika tu. Mbinu nyingine iliyotumika ilikuwa ni kutumia chombo ambacho kitaalam kinaitwa sand glass au sand timer au sand clock au egg timer. Chombo hiki kilitiwa mchanga na baadaye kiligeuzwa chini juu, na mchanga huo uliokuwa juu ulitakiwa kupita chini kupitia tundu jembamba, na hapo ndipo muda ulikuwa ukihesabiwa. Kutokana na ujazo wa chombo hicho, katika sehemu inayokuwa chini muda ulikuwa unapimwa. Hivyo kama kifaa ni cha lisali moja, maana yake kifaa kitakapogeuzwa tu na mchanga wa juu kuisha na kujaa sehemu ya chini, basi lisali moja lilikuwa limepita. Mifano ya saa hizi za kwanza za kutumia mchanga inadaiwa zilianza kutumika huko Misri na baadaye kuenea katika sehemu nyingine za ulimwenguni. Hadi leo wapo baadhi ya watu ambao hutumia saa za namna hii katika mambo mbalimbali ikiwemo michezo. Mnamo miaka ya 600 AD zilibuniwa saa zisizotegemea jua au maji, lakini pia zilikuwa na ukubwa na uzito ulioweza kubebeka na mtu aliweza kuweka mfukoni na kutembea nayo kutoka sehemu moja hadi nyingine. Inasemekana mwanzoni mwa karne ya 20, saa nyingi zilianza kutumia nishati ya umeme kama vile kuendeshwa kwa kutumia betri kama hizi zinazotumika hivi sasa. Licha ya kwamba matumizi ya saa yanaonekana kupungua kwa kasi hivi sasa kwa sababu ya uwepo wa vifaa vingine ambavyo watu hutumia kama vile simu za mkononi, dhana hasa ya saa za mkononi ina historia ndefu sana kutokea wakati wa uzalishaji wa saa za mwanzo mpaka kufikia hapa tulipo. Uzalishaji wa saa za mkononi za mwanzo unaturudisha nyuma kabisa mnamo karne ya 16. Saa ya kwanza ya mkononi ilipelekwa kama zawadi kwa Malkia Elizabeth wa kwanza wa Uingereza kutoka kwa mtu aliyeitwa Robert Dudley mnamo mwaka 1571. Saa ya kuvaa mkononi ya zamani kabisa ambayo ipo hadi hivi sasa ni ile iliyotengenezwa mnamo mwaka 1806. Miaka ya mwanzoni kabisa, saa za mkononi zilikuwa zikivaliwa na wanawake tu, wakati wanaume wao walikuwa wakitumia saa za mfukoni. Hadi ilipofika karne ya 20 ndipo wanaume nao wakaanza kuvaa saa za mkononi. Kabla ya saa hizi za mkononi kuanza kuvaliwa na kila mtu, saa hizi zilianza kuvaliwa na wanaume wanajeshi waliokuwa wakipigana vita katika karne ya 19 na walizivaa kwa matumizi ya kivita.
Kampuni ya Gustin iliyoko London walipewa hati miliki ya kampuni iliyoitwa Watch Whistlet mnamo mwaka 1893, lakini walikuwa wakitengeneza saa hizo tangu miaka 1880. Maofisa hao wa jeshi wa Uingereza walianza kutumia saa za mkononi wakati wa kampeni ya kijeshi ya kikoloni katika miaka 1880, mfano wakati wa vita ya Anglo-Burma ya mwaka 1885. Vita ya Anglo-Burma vilikuwa ni vita kati ya himaya mbili, himaya ya Uingereza dhidi ya himaya ya Konbaung. Hivi ni miongoni mwa vita vilivyogharimu pesa na mali nyingi sana na vilichukua muda mrefu hadi kumalizika kwake. Vilipiganwa kati ya India na Uingereza. Vita hivi viligharimu kati ya paundi milioni 5 hadi 13, ambayo ni makadirio ya paundi milioni 400 hadi bilioni 1.1 ya mwaka 2019. Wakati wa mapigano katika vita hii, kulikuwa na umuhimu wa kuratibu harakati zote za vikosi na kuyasawazisha mashambulizi dhidi ya adui. Na hapa ndipo matumizi ya saa za mkononi yalianza kuenea miongoni mwa maofisa wa jeshi la Uingereza. Kampuni ya Mappin and Webb ilianza uzalishaji wa saa za wanajeshi huko Sudan mnamo mwaka 1898 na kuongeza kasi ya uzalishaji wakati wa vita vyake vya pili miaka michache baadaye. Katika bara la Ulaya, kampuni ya Girard Perregaux na kampuni nyingine za Uswisi zilianza kutengeneza saa za mkononi kwa ajili ya maofisa wa jeshi la Ujerumani mnamo mwaka 1880. Kwa kawaida ubora wa saa unahusishwa na kuwepo kwa mambo mbalimbali kama vile saa kutoingiza maji, yani water resistant. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la usanifishaji wa viwango ulimwenguni, yani ISO, limetoa vipimo maalum vya saa ambazo haziingii maji, ambapo vigezo hivyo hupambanua zile zinazoingiza maji na zile zisizoingiza maji. Licha ya udogo wa saa za mkononi, kwa miaka ya sasa saa zimekuwa alama ya utajiri na hadhi kwa watu wengi duniani. Ndiyo maana baadhi ya watu wananunua saa ghali sana kuliko hata magari ya baadhi ya watu. Siku za nyuma kidogo nilikuletea video kuhusiana na viongozi wanaovaa saa ghali zaidi duniani. Nikakudokeza kuwa Rais Putin wa Urusi anamiliki saa ambazo ukijumlisha zinaweza kufikia takriban mabilioni ya shilingi. Kama unahitaji kuiona video hiyo, tafadhali ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, kisha andika neno hizi ndizo saa wanazovaa viongozi wakubwa duniani. Na ndani ya video hiyo nimekupa orodha ya viongozi hao, akiwemo Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, ambaye kwa mujibu wa sera za uongozi wake ni marufuku kwa mtu yoyote wa Korea Kaskazini kuwa na vitu vya kifahari ikiwemo vidani na saa za mkononi. Asante kwa kutazama video hii. Tukutane tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema.